Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. A big thank you for the support you are granting this platform. I'll be very happy to see you subscribing. What makes me happy is when I see new subscribers. That brings joy in my heart. And that is when I know my fans really support me. If you love my content, kama kuna video yangu inakufurahisha, tafadhali make sure you share in a few groups on Facebook and on Twitter, yeah, in WhatsApp groups. Please market my content, and that is when you also help me grow. An MCA from Bomet went to Machakos to attend a funeral. And for you to know that Kenyans are not only tired, but they are extremely tired. Wakenya wamechoka na William Ruto. Na huo ndio ukweli wa maneno, sikufichi. Ukienda Kisii, Wakenya wamechoka na Ruto. Ukienda Luo Nyanza, akina Gladys Wanga, akina James Orengo, akina Anyang' Nyong'o, wote wamechoka na Ruto bado. Ukienda Mount Kenya, kina Rigathi Gachagua, kina Ndindi Nyoro na wengine tayari wamechoka na Ruto. Ukienda Machakos sasa, mahali vituko ilikuwa, huyu MCA ameenda kujaribu kuuzia Wakamba William Ruto. Hey. Hey, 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 hey. Eish. Huyu ameenda na kierere cha Bomet. Bomet unajua ni ngome ya Ruto kwa sababu hiyo ni Rift Valley. So ametoa kierere Bomet County Assembly, ameipeleka ngome ya Kalonzo Musyoka ambaye yuko opposition. Na Kalonzo haungi mkono Ruto. Kalonzo is in opposition. So huyu MCA ameenda kusomea watu on how they should expect William Ruto for 10 years. Na watu wakamwambia, aha, haiwezekani. Can we listen to the MCA?
Kusema ni tuheshimu ile serikali iko kwa kila wakati. Nasema hivyo kwa nini? Hata nyinyi Wakamba ambao wako hapa, you have the right to have your person as a president of this nation. And it is time for you to reorganize yourself strategically. Kalonzo Musyoka has been vying for a long time. He has never been the president. He has been supporting somebody else. Can you ask him to talk to us nicely? Because President Ruto is going to be there for the next 10 years. I'm saying so. I have the right to say something, and I have to pass the message. Kalonzo has been missing the target for a long time. And we want to tell these other people from the other regions to give us tomorrow somebody else, because we don't want only the Kalenjins and the Kikuyus to be the president of this nation. So even the smaller communities need to have their own person to be the president. I'm saying so because you don't need to see me as a Kalenjin so that at least you see Ruto being the president. Tomorrow you want a Kikuyu to be the president. How about the Kambas? How about the Luos? How about the people from the coast? How about the people from the northeastern? I'm passing this message because we want a united Kenya.
Thank you. Thank you. Next.
Thank you very much.
Thank you. Next.
Ladies and gentlemen, there's something I want Kenyans to understand. In Kenya, ethnicity plays a big role in voting. Tribalism plays a big role in voting. But that does not mean kwamba sisi wa Kenya tuko na ukabila. Hiyo ikiishia kwa Ikiishia. Hiyo ikiishia kwa siasa inaishia hapo tu na haiendi mahali. Huwezi nipata kaka mimi nikipigana na Mkamba, huwezi nipata nikipigana na Mjaluo, huwezi nipata nikipigana na Mkuria, huwezi nipata nikipigana na Mturukana. That ends in politics. And you cannot go to someone's bedroom. For example, you can't go to Kisumu and start telling the people of Kisumu that unajua Raila Odinga amekuwa opposition miaka mingi, mwambie atuongeleshe vizuri. Who the hell do you think you are? You will be chased, kicked, and even beaten. That is politics. So, it was in order for this MCA to go to Machakos. The Constitution of Kenya allows freedom of speech and freedom of expression. But what we call studying the mood of the ground remains on you. Katiba haikupatii vile unasoma ground. Katiba haikuambii vile unasoma mood ya watu. The Constitution tells you you have the freedom to express yourself. You have freedom of speech, but it's upon you as an individual to know how you express yourself and where. Because ukisikiza that video clip, ameanza vizuri. Vizuri tu, ameanza vizuri. Lakini alipotaja Kalonzo na kusema sijui Kalonzo amejaribu kuwania kiti cha urais several times na hajashinda, eti akuje atuongeleshe kama serikali vizuri. That is when hell broke loose. You can't go to someone's bedroom and start intimidating that person. Kila mtu ako na wenyewe. Hata yule wazimu unaona kwa barabara akitembea ako na wenyewe. Ukitaka kujua, try to mess up with that mad person on the road, ndio utajua that person has powerful family people. So huyu alipoenda Machakos alifikiria Kalonzo hana watu kwao, and they have boldly told him, can you pack and go from the pulpit? Toka. Toka. We are fed up. Toka. Leave. Toka. That's what they've actually have chased him. That tells you William Ruto's gospel is no longer acceptable in Machakos. It is the people who spoke, and they loudly spoke in a voice that you heard. In Machakos, William Ruto is a no-go zone. In Gusii region, you can't sell William Ruto. Even Silvanus Osoro speaks from outside Gusii. Anaenda Western ndiye anazungumzia. Anaenda hapo Ujaluoni ndiye anazungumzia. Hakuna siku mtu anaitwa Osoro amesimama Kisii ama Nyamira aongea Matiang'i vibaya. Hakuna siku na haitawahi fanyika, atapigwa. Kila mtu ako na kwao na kila mtu ako na watu yake. So Rigathi amesema vizuri jana akikuwa interviewed pale Royal Media Eagles FM. Gachagua alisema kitu kilinifurahisha. Gachagua alisema you cannot intimidate a family when the man of that family is still alive. You can't. Wakati mwanaume yuko hai, hauwezi enda kudharau boma yake. Ha? So Kalonzo bado yuko hai. Hakuna vile wewe utaenda kudharau boma yake, utapigwa. And that is the true nature of the ground. The ground is slippery and the William Ruto must go is a reality. God bless you. See you in the next episode. Asanteni sana.